Shemeji, ili siwezi kulikalia kimya, lazima nimwambie dada.
Unadhani hiyo itakuwa ni suluhisho? Haiwezi kasaidia kitu chochote kile, kwa sababu dada yako hawezi kunifanya kitu. Natambua kuwa uhai wa mama yako huku mikononi mwangu. Nadhani unajua fika umuhimu wa uhai wa maisha yangu katika maisha yenu. Mama yako nikimwacha wiki hizi mbili tu bila kumpatia dawa, basi uhai wake. Na wewe, swala la masomo ni mimi, nguvu yangu. Bila mimi wewe usingesoma. Kwa hiyo sidhani kama dadako anaweza kunifanya chochote kile. Na tena nikwambie kitu, mimi unaweza ukanifananisha kama Kajisraeli fulani hivi kadogodogo hivi. Kwa hiyo mamako chap tunamuua, alafu hapa mjini mimi ni Alwatan Hassan Salim Be. Na nimegundua kitu kimoja, nyama ya njiwa ni tamu sana kuliko ya ng'ombe. Wewe njiwa ni mtamu sana. Wow. Okay, baadaye kama kawaida. Habari zenu?
Nzuri.
Mke wangu mdogo, siku ya leo umenifurahisha sana, na nikaona nimepita pita huko, nikaona vitu vizuri hivi, nikaona nikuchukulie. Kwa hiyo hii ni zawadi yako, naweza ukapokea. Pokea, hii ni special kwako. Vipi, mbona analia?
Kichwa kinamuuma.
Oh. Basi inabidi umfanyie mpango ili apate Panadol. Ila mke wangu kipenzi, siku ya leo nilikaa, nilikuwaza sana. Kiukweli nimekumisi sana mke wangu. Siku mbili kama mwezi kwangu. Basi sawa, mimi niko ndani, acha nikapumzike, maana kwa uchovu wa leo. Sawa. Oh, my blood strawberry at vanilla kiss ice cream.
Isi Mungu ananijaza hisia na mihemko ya mwili wangu kwa ajili yako. Ladha ya chakula kitamu cha mahaba unipacho kinanifanya nisile kwa mama ntilie. Tena baby, tokea ufungue akaunti ya mapenzi yangu ndani ya benki ya moyo wangu, imenifanya nimetupa vibubu vyote vya mbao. Yaani kwa kifupi, tokea nikuoe sijawahi, sitowahi na haitotokea kabisa kukusaliti. Babe, please, njoo kitandani unipe mizungu ulifundisha unyagoni.
Asante mume wangu kwa maneno yako mazuri,
Oh, thank you my love. Thanks.
ila kwa bahati mbaya au nzuri, siku ya leo siko sawa kabisa. Najisikia kuumwa mwili.
Kwa hiyo huko kijijini wamekumaliza hisia zote, wamekutana na vibwana vyako, si ndio? Na ndio maana ufeel kuwa na mimi, si ndio? Okay, sawa. Utanijua tu vizuri. Sio nifanyie hivyo. Sio unanifanyia hivyo, utajua vizuri. Sasa nyie. Oh. Naona uchungu tu.
Kwa uzoefu wangu nilionao, huyo binti ana mimba. Hiyo mimba.
Halo. Salama.
Haya, haya, asante, asante sana, asante baba. Asante Mungu. Zahara! Zahara! Njoo mdogo wangu, njoo, njoo. Njoo mama. Mdogo wangu, nina habari njema mdogo wangu.
Habari gani?
Hey. Mdogo wangu, umefaulu. Umepata division 1 ya 7. Jamani, Mungu ni mwema. Jamani, majirani na furaha. Zahara. Zahara mama. Zahara mdogo wangu, jirani naomba msaada. Mdogo wangu Zahara. Mama ni nini? Nisaidie.
Umesema ni ndugu yako
Dokta, ni mdogo wangu.
na yule aliyotoka nje.
Yule ni mpangaji tu mwenzetu.
Kwa hiyo naweza kuendelea na majibu ya vipimo.
Dokta, hamna shida.
Sawa. Kwa majibu niliyopata hapa, naona blood pressure yake iko vizuri, mkojo uko vizuri, damu yake iko vizuri, sioni matatizo yoyote katika mwili wake hapa. Kwa maelezo ya mgonjwa kwamba anasikia kizunguzungu, kichefuchefu, kwa hivyo mimi kwa ushauri naona tumpime ujauzito.
Dada, naumia sana. Tangu nizaliwe sijai kukutana na mtu yoyote kimwili zaidi ya siku shemeji alionibaka. Kinachoniuma, usichana wangu umetolewa. Ndoto zangu za masomo zinaenda kukatika. Dada, naomba unisaidie. Haiwezekani nipewe mimba na mume wako tena tena kwa kunibaka. Twende polisi.
Mdogo wangu, najua unaumia sana. Najua miba unaipita ni mikubwa kiasi cha kuumiza nyayo zako. Ila nashindwa kufanya maamuzi kutokana na hali ya mama na gharama za dawa anazotumia. Sitaweza kumudu Zahara, siwezi. Na hata kama nikimpeleka polisi, ni nani atalipa gharama zako za masomo? Najua unaumia, pole, ila naomba nikuombe kitu. Sawa? Naomba nikupe pesa ukatoe hiyo mimba ili kunusuru aibu yetu, ili kunusuru uhai wa mama, pia kunusuru elimu yako. Tafadhali mdogo wangu, nakuomba ukubali kama mimi nilivyokubali kuolewa nikiwa na umri mdogo na kukubaliana na manyanyaso yote ya humu ndani na mateso yote kwa ajili yenu. Na kuomba mdogo wangu.
Pole mdogo wangu, najua unaumia na sio rahisi hivyo, ila kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Basi sawa, haina shida, acha mimi nawe kwa mama mara moja, sitochelewa kurudi. Sawa? Nakupenda.
Dada yangu kipenzi, naomba radhi kwa maamuzi haya magumu bila ya kukushirikisha. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia haya madhila yaliyonikumba. Najihisi maumivu kila nikimwona shemeji akiwa na furaha na amani, huku dada yangu akipitia manyanyaso kwa ajili yetu. Hivyo nimeona bora nijitoe uhai ili kukupunguzia majukumu, lakini pia kujiepusha na aibu ya kubakwa na shemeji hadi kupelekea mimba. Na kuomba dada, achana na huyu mwanaume anayetumia pesa na msaada anaotupa kwa kutudhalilisha mbele ya jamii. Naomba umwambie mama nampenda sana. Najitolea kupunguzia majukumu ili iwe rahisi kumwangalia mama kwa upana. Naomba usiache kumpeleka shemeji katika vyombo vya sheria ili iwe fundisho kwa wanaume wengine, kwani huyo ni jangili. Na pia utoke kwenye hiyo ndoa. Ndoa sio utumwa.
Sasa mdogo wangu tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Kama tumfuate kaka huko huko tu. Useme.
Bana kaka, mimi siendi popote bana. Hapa nilipo nimechoka kama nini. Hata unionee huruma wewe.
Kwa mashemeji ya vipi?
Safi za nini?
Tunashukuru Mungu anasaidia.
Kulikoni jamani? Mbona nje?
Tumekuja hapa tumegonga mlango mpaka basi. Tunaona sasa da, tukae hapa nje sasa tutafanyaje sasa?
Jamani, wifi, shemeji. Mbona kama wao, yaani wageni wa hii nyumba? Eh?
Si huyu hapa mimi namwambia tuendelee kugonga zaidi ya saa tatu.
Wifi bwana, eti muombe agonge zaidi hataki. Huu mlango siku hizi hatuutumii, huu wa usoni. Tunatumiaga huko uwani. Lakini mbona mmemwacha mdogo wangu humu ndani?
Ah, basi tumegonga sana shemeji yangu sana.
Kwa mmegonga sana.
Sana tumegonga zaidi ya sana tu.
Basi haya jamani, poleni. Tuzungukeni huko uwani. Poleni sana. Karibuni.
Vipi fresh?
Karibuni, karibuni sana. Bana, sio kwa misi huko. Zahara. Zahara mama. Simu mdogo wifi. Zahara. Zahara. Jamani mdogo wangu. Zahara. Wifi mdogo wangu. Jamani. Zahara, mbona mama kufanya maamuzi haya mko mdogo wangu?
Huyu kuna sumu. Huyu hapa kuna sumu, subiri. Subiri. Subiri, subiri.
Dada, nimekutoa nje kule. Kuna jambo nataka nikwambie.
Mimi unajua sikuelewi.
Hebu shika kwanza hii barua.
Sasa mbona makubwa haya?
Umeona pumbavu wa kakako, unataka kutoa maisha ya mtu, si umeona?
Hilo linawezekanaje?
Hapa hakuna cha kusubiri, lazima tulipeleke serikalini.
Hapana,
Hiyo hakuna dada, hiyo hutaki unataka ni hivyo.
Kaka, lakini unajua yule kaka yetu.
Twende tukamwangalia mgonjwa. Hiyo mimi usiniambie chochote.
Kaka, unajua yule ni kaka yetu eh? Afu unatambua kwamba ni baba na ndo mama kwetu. Hatuna msaada sisi mwingine. Na je, ukimpeleka huko nani atatusaidia sisi? Mimi nakuomba tu msamehe. Muache, msimpeleke huko.
Hata wazazi wetu wangekuwahi, ungetoa maamuzi kama ninotoa mimi.
Lakini tambua kwamba yule ni kaka yetu.
Hata kama haiwezekani, lazima tufuate sheria.
Kaka, najua nakuelewa pia. Lakini tambua kwamba wazazi hawapo. Na wewe hapo ndo mzazi pia uliobakia. Kwa hiyo nakuomba muone kaka huruma. Haina haja ya kumpeleka huko.
Na maswali mawili nataka nikuulize. Je, mfano kama ingebaki wewe hapo, ingekuwaje? Sina kuuliza wewe. La pili, kama wewe ingekuwa yule alobako ni mdogo wako, ungefanyaje? Ungefanyaje? Acha utumwa wa akili na upumbavu wa mawazo. Yule ni mwanamke mwenzio, simama na umtetee.
Kaka, naona kama upo sahihi na unachokifanya. Sawa. Wacha nifanye kile kitu ambacho nakiona ni sawa. Kwa sababu kuna mawazo ambayo yananiingia kwamba kesho na kesho kutwa naweza kuwa mzazi pia. Sitopenda chochote kimtokee mwanangu. Nimekubaliana na wewe kaka.
Unapata bodaboda unaingia mkataba, unaingia mkataba. Kwa kila siku unampa bosi shilingi 10,000 yake.
Mwanangu umeongea pointi sana.
Simekupanga mimi.
Sana yani.
Amegusia.
Ndio bwana, habari ya kazi bwana.
Nashukuru alhamdulillah.
Ndio bwana.
Safi, niambie bro.
Tumekuja.
Ah, niambie.
Bwana, tumekuja hapa, mimi ni mwenyekiti wa mtaa, tuna shida na bosi wako.
Kwema?
Akwema?
Ah.
Ndio.
Oh, nakuja mwenyekiti.
Afande, nenda naye.
Bwana, habari ya kazi. Salama. Nafikiri unanifahamu, mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Hawa ni maafisa wa usalama kutoka kituo cha kati hapo, wana shida na wewe.
Uko chini ya ulinzi unahitajika kituo cha polisi.
Mbona sielewi? Nishapewa amri na mkuu wangu.
Sawia.
Shenzi mkubwa wewe. Mpuuzi wa mwisho. Unafanya kwenye maisha yangu yote, umeona haitoshi, ukaona mbaki mpaka mdogo wangu kiasi cha kumsababishia mauaji. Kweli? Naongea na wewe kweli? Afiriti mkubwa wewe, mshenzi wa tabia. Na kuchukia kuliko hata hiyo chuki yenyewe.
Hata wewe ana, yani sina riziki nacho kabisa, nakwambia.
Afande.
Umesikia? Mambo gani unaleta? Mambo gani umefanya?
Afande. Weke kwenye gari.
Niache basi nitaenda.
Shemegi, asante sana
Wifi yangu, asante sana kwa kupambania maisha mdogo wangu, au niseme kupambania maisha yetu. Sisi tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, bali Mungu mwenyewe ndio atakawalipa kwa yale yote ambayo ametutendea katika maisha yetu. Kwa hiyo tumepanga kesho, Mungu ajaliapo, turudi zetu kijijini kwa mama. Kwa hiyo kama mtakuwa na negative yoyote kuhusu hii nyumba, basi ni nyinyi tu sasa.
Pole sana wifi, tuko pamoja. Pole sana mdogo wangu, ila kwenye swala la kuondoka siafiki. Mi bado mumeo nakuhitaji sana, nahitaji niendelea kukuona zaidi na zaidi. Au kaka unasemaje?
Shemegi, cha msingi pole sana. Tena pole zaidi ya sana. Nimekaa na mdogo wangu, tulichokiamua ni kukabidhi hii nyumba. Kwa maana hii nyumba nilikuwa ni ya urithi baina yetu sisi watatu. Na hata kama ikitoka mimi na mdogo wangu tutamlipa hela. Sawa shemeji? Hivyo kesho tutakuletea hati zote za nyumba na mwanasheria wetu ili aje kuthibitisha makabidhiano hayo. Lakini pia tumepanga kukabidhi ile ofisi. Maana ile ofisi ni ya kwangu. Nilimpa kakaangu ili asimamie. Sasa kwa sasa hivi nakukabidhi ofisi shemeji yangu. Sawa? Na imani itakusaidia kulipa ada mdogo wako na dawa za mama. Na kama ukishindwa tutakupa msaada. Kwa maana sisi ni ndugu. Samaki mmoja akioza haimaanishi wote tumeoza.